Pamoja na makamu mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya TFF, Wakili Benjamin Kalume, ambaye atatupitisha katika lile ambalo wamekuja nalo kutoka katika kamati ya uchaguzi ya TFF. Lakini mwanzoni pale yupo mwanasheria wa TFF, Rahim Shaban. Makamu mwenyekiti, karibu. Mbele yako ni waandishi wa habari ambao wako tayari kuweza kukusikiliza.
Asanteni ndugu waandishi wa habari. Kama nilivyotambulishwa, majina yangu ni Benjamin Kalume, ni makamu mwenyekiti kamati ya uchaguzi ya TFF. Kwanza awali ya yote, ni waombe radhi kwa muda ambao nilipanga kuja kuongea na waandishi kwa sababu ambazo zimetokea zisizozuilika sorry, nikashindwa kufika kwa wakati. Kamati ya uchaguzi ya TFF iliweza kwa mujibu wa kalenda ambayo ililetwa kwenu, iliweza kukaa kikao cha mchujo, na ifuatayo ni taarifa ambayo tumeweza kuiandaa na kuileta kwa umma. Mchakato wa uchaguzi unaendelea vizuri na kwa mujibu wa kalenda uchaguzi kuanzia Juni 16 hadi 18 2021 ni kipindi cha kubandika majina kwenye mbao za matangazo, orodha ya awali kwa wagombea. Kamati ya uchaguzi ilikutana Juni 13 2020 kwa ajili ya kupitia fomu zote zilizorejeshwa na waombaji uongozi kwa ajili ya uchaguzi wa TFF ambao utafanyika Agosti 7, 2021. Hivyo kwa mujibu wa kanuni 11 11(2) ya kanuni ya uchaguzi pamoja na kalenda ya uchaguzi, leo kamati ya uchaguzi inatangaza kwa umma majina ya waombaji waliopita mchujo wa awali. Kwa ambao hawakupita, kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi tayari wameshapatiwa barua na kufahamishwa kukwama kwao. Katika uchambuzi wa awali, wote hawakufanikiwa kuvuka hatua hiyo. Ni wale ambao hawakukamilisha matakwa ya kimsingi ya kikanuni. Kwa ufupi zaidi ni kwamba hawakukidhi vigezo vya msingi kabisa vya kikanuni, na ikumbuke kuna baadhi ya mapungufu ambayo kamati ilibaini kwenye mchujo wa awali, mfano kutojazwa kwa ukamilifu ama kutokuwepo pia kwa udhamini ama kwa lugha ya kigeni wanaita endorsement, na nakala za vyeti, vitambulisho vya kitaifa kutothibitishwa kisheria, na hili pia ilikinzana na kanuni ya uchaguzi namba ibara ya 10 ndogo 3 na 10 ndogo 4 na 10 ndogo 5 ya kanuni za uchaguzi wa TFF 2020 2021. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viliainishwa, lakini wale waliokuwa wamechukua fomu kujaza walishindwa kuvitimiza. Kwa hiyo kwa hatua ambayo inafuatwa kwa mujibu wa kalenda ya uchaguzi ni usaili. Hivyo tutatoa msisitizo wa waombaji wote ambao waliopita hatua ya awali kufika katika usaili na vyeti vyao halisi, pamoja na uthibitisho wa uzoefu na katika uongozi ambao ni jambo la kikanuni. Kamati pia ya uchaguzi inasisitiza kuwa ipo kwa ajili ya kutenda haki, hivyo haitamwonea mgombea yoyote kwa sababu inaongozwa na katiba ya TFF pamoja na kanuni za uchaguzi. Kwa mujibu wa taratibu na kanuni, inatakiwa kamati ya uchaguzi iweze kubandika na kuwapa taarifa wale ambao walioweza kupita kwenye mchujo wa awali. Kwa upande wa president ama nafasi ya rais, kwa mujibu wa kanuni ama tuseme ni article number 11 na sub article 1 ya TFF Electoral Code, inatangaza ndugu Evans G MGEUSA kwa nafasi ya president au rais. Waliopita kwenye mchujo wa awali ni Evans G MGEUSA na Awa MNIGA pamoja na ndugu Wallace KARIA. Kwa nafasi za kamati tendaji kwa kanda sita, kanda namba 1 waliopita kwenye usaili ama kwenye mchujo wa awali, sio usaili, mchujo wa awali ni ndugu Athmani Kambi, Hosea Lugano na ndugu Lameki Nyambaya. Kwa zoni namba 2 ama kanda namba 2 waliopita kwenye mchujo wa awali ni ndugu Halid Abdalla Muhammad na ndugu Zakayo Eliwangu Mjema. Kwa kanda namba 3, zone namba 3, waliopita katika mchujo wa awali ni Abu Sufiani Silia, James Mhagama pamoja na ndugu Muhamedi Mashango. Kwa zoni namba 4, kanda namba 4, waliopita katika mchujo wa awali ni Hamisi Juma Kitila, Mohamed Aden na ndugu Osuri Kosuri. Kwa kanda namba 5 ama zone namba 5, waliopita ni Salumu Ali Kulunge na ndugu Salumu Umande Chama pamoja na ndugu Vedastus Lufano. Kwa zoni namba 6, kanda namba 6, waliopita ni Blas M Kiondo, mwingine ni ndugu Isa Mrisho Bukuku na ndugu Kenneth Pesambili. Kwa hiyo hawa ndio ambao wamepita kwenye mchujo wa awali na wanaingia kwenye hatua nyingine, na pia watakapokuja kusailiwa ni ombi la kamati waje na vyeti halisi pamoja na uzoefu, japokuwa inaweza ikatokea kwa mtu kuleta pingamizi kwa sababu lipo hiyo kwenye kanuni, watawajibika pia kama kuna pingamizi zote zimeletwa dhidi ya wagombea ya aina yoyote, lakini katika pingamizi hilo lazima liwe lenye mashiko na kwa mujibu wa kanuni. Kwa hiyo ndugu wa wanahabari, kwa kifupi sana hayo ndiyo maelezo na taarifa kwa umma kuhusu mchakato wa uchaguzi wa TFF.